Speaker Wetang'ula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled.
Welcome back to HavanaMedia, and if this is your first time here, karibu sana. Please subscribe, like this video and share it widely, because today's story is not just about one man. It's about silence, power, and unanswered questions that refuse to go away. We are talking about Cyrus Jirongo, a man whose name still carries weight, influence, and controversy even in death. His passing did not bring closure. Instead, it opened a chapter filled with whispers, contradictions, and now very public demands for truth. So now, former Deputy President Rigathi Gachagua has now stepped into this conversation with words that have shaken political circles. He is questioning the silence of Jirongo's trusted friends, the very people who were last seen with him. Gachagua is asking why those closest to Jirongo have suddenly gone quiet. And his message is blunt. Just come out of hiding and speak.
There are too many questions and answers. I think we want to urge for speedy, exhaustive, transparent, credible investigations so that the truth can be known and the family can rest knowing exactly what happened to their husband, to their father. The stories that are being advanced are not making much sense, and I think there is need for clarity, because when I remember in 1975, J.M. Kariuki was at the Hilton Hotel and he was called by his kinsmen, people he trusted, and he was never seen again. So Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetang'ula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Otherwise, we want to say pole to the family and to say that we need urgent, transparent, credible investigations so that Kenyans can be clear. There is no foreplay, there is no monkey business. And the explanations that are being given by only one person need to be collaborated.
Silence in moments like this is not neutral. It becomes suspicious. But now, Cyrus Jirongo was not just another politician. He was a strategist, a mobilizer, a power broker who understood how politics worked behind closed doors.
Jirongo alikuwa kiongozi yule ambaye alikuwa na msimamo thabiti, kiongozi yule ambaye alikuwa wa kusema ukweli, na tumesikia uchungu sana kumpoteza kiongozi kama Cyrus Jirongo. Vile ndugu yetu Eugene amesema, tungependa maswali kadha wa kadha yajibiwe. Kwanza, tunashangazwa sana kwamba masaa karibu 72 yanaisha na mpaka sasa hivi hatujaambiwa ni akina nani wale walikuwa katika ile basi ya Climax. Hatuwezi kuwa na Waluhya 65 wanasafiri wakienda nyumbani wapate accident ambayo ndugu yao amekufa, alafu hakuna jina hata moja. Tumeambiwa masaa 72 baada ya kifo ya Jirongo hakuna jina hata moja kutoka kwa Climax bus. Tungependa kuambiwa hiyo basi ya Climax ilikuwa imebeba wakina nani, sababu basi ya kwenda Busia inabeba Waluhya. Hatuwezi kuwa tumempoteza Mluhya hapo alafu jamaa mmoja peke yake ndio anakuja kusema kwamba alihusikana na hiyo accident. So masuala haya sisi kama jamii tunasisitiza Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia uongozi wake aambie hao DCI kwamba we want those answers. Hatutaki maneno ambayo imeanza kuwa katika magazeti leo, mnaona wanaanza kuwekelea kusema kwamba kulikuwa na handbag katika gari. We don't want those side shows. Tunataka tuambiwe wale watu 65 ambao yule dereva alisema walikuwa na yeye walikuwa wapi? Hawakupiga picha yoyote, ni akina nani? We want those answers. So we are saying that tumekubali tumepoteza ndugu yetu, lakini tunataka hayo majibu.
Then came Fred Gumo's explosive claim, a claim that has added fuel to an already burning fire. Gumo alleges that on the fateful night, National Assembly Speaker Moses Wetang'ula was with Cyrus Jirongo drinking uji together. To some, this sounds like very simple, but to others, it raises heavy questions. It's not about the drink. It's about presence. It's about who was there, what was discussed, and what happened next. Gumo goes even further, saying that how Jirongo ended up in Naivasha remains unclear. He says, vile alifika Naivasha hatujui. But now that single statement has left a gap that no official explanation has fully filled. Who moved him? Why Naivasha? And why does the trail suddenly become blurry at such a critical moment?
Tulikuwa na spika hapa Sunday, mimi nikiwa kwa kiti, mimi nilimuuliza, "Bwana Spika, wewe ndio ulikuwa na Jirongo last, hebu tuambie what happened." Na kweli Bwana Spika alituambia walikuwa wamehusiana na wamesikizana kukutana na Bwana Jirongo kule Karen saa 2 ya usiku, na kweli walikutana pale saa 2 ya usiku, wakakaa pamoja mpaka saa 3:30. Of course hawawezi kukaa tu wakae wakiangaliana, pengine alikuwa anakunywa uji. Sasa ilipofika saa 3:30, spika akasema, "Tafadhali, kesho niko na kazi mingi asubuhi, wacha mimi niondoke." Kwa hiyo spika aliondoka pale saa 3:30. Jirongo alibaki pale na marafiki wengine wawili nafikiri, na mwenye hoteli hapo pia alikuwako. Wakakaa mpaka karibu saa 3:30. Sasa wakawachana saa 3:30, karibu saa 3, I mean saa 5:30. Saa 5 Mheshimiwa Khaniri alimpigia Jirongo simu, wakaongea, akamuuliza, "Bado uko pale?" Akasema ndio. "Wewe sasa tafadhali nenda nyumbani." Jirongo akasema, "I'm leaving in a very short time." Basi baadaye akatoka pale akaingia kwa gari yake, alikuwa peke yake, akaenda kukuja hapa. Sasa yale yalifanyika hapo katikati na Karen na hapa ama Naivasha ama Nakuru, kwa maana hatujui. Unajua ukitoka upande ule mnaweza kutoka hata Kakamega, hatukujua alikuwa anatoka wapi, but he was now coming from the opposite direction. Hiyo sasa hatujui, hiyo tu peke yake ndio tunauliza, lakini wale isipokuwa ni mmoja tulikuwa tunauliza mwenye hoteli ambaye alikuwa anakaa naye, alikuwa amesema atakuja hapa, huyo ndio tulikuwa tunataka kuuliza what happened, lakini I mean speaker made it very clear. He told us walikuwa naye for at least, was it 1.5 hours, 2 hours or 2 hours, walikaa pamoja 2 hours, na akatuambia na akamwacha pale akaenda.
These questions have landed heavily in Western Kenya because Cyrus Jirongo was not just another figure, another national figure. He was a Luhya leader who stood firm, who challenged systems, and who refused to play small politics. He was a man who fought openly and never feared consequences. Where are the friends who shared tables with him? Where are the men who were present in his final days? Why is it that politicians from the outside are asking harder questions than those from the inside? These are not accusations. They are demands for accountability. And of course, let us be clear here. Kenyans are not asking for drama. They are not asking for rumors. They are asking for truth. Even if that truth is uncomfortable, even if it embarrasses powerful offices, and even if it forces maybe conversations some people will rather avoid. And history will remember him as a fighter, a fearless leader, and a man who refused to bow quietly. That is it. Thank you so much for watching HAVANA MEDIA. Please subscribe, like, and share this video so that this conversation continues. Leave your thoughts in the comments respectfully. And until next time, make sure that you stay informed and never be afraid to ask hard questions. My name is Oduor Billy. Don't go too far. Wait for the next video.